Idadi ya maambukizi ya COVID-19 imepita watu 500 huku mtaa wa Eastleigh ukiwa na maambukizi yote 29 yaliyothibitishwa jijini Nairobi saa 24 zilizopita. Kwa jumla watu 45 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini, idadi ya juu zaidi kutangazwa kwa siku moja tangu janga likumbe Kenya. Mwanahabari wetu Leila Mohamed anaarifu zaidi.
Shughuli ya kuwachunguza watu wengi kwa wakati mmoja katika baadhi ya mitaa inaonyesha kuwa maambukizi miongoni mwa Wakenya yanaongezeka. Kati ya sampuli 1077 zilizochunguzwa katika saa 24 zilizopita, watu 45 walipatikana kuwa na virusi vya korona. Mitaa ya Eastleigh, Nairobi na Old Town huko Mombasa imeripotiwa kuchangia pakubwa idadi hii kutokana na juhudi za serikali kulenga maeneo hayo katika upimaji wa watu wengi.
Kule Old Town Mombasa watu wanaendelea kupata hii virusi na wengine wanaambiwa wapimwe, wanakataa.
Tangu uchunguzi wa wengi ulipoanza kufanywa, mitaa ya Eastleigh ina maambukizi 63, Kawangware 24 na mji wa kale Mombasa 39.
Out of this number, 29 are from Nairobi, 11 are from Mombasa, while 5 are from Wajir. This tells us that in those areas, in the area of Kawangware, in the area of Eastleigh, in the area of Old Town Mombasa, that we need to take action in those particular areas.
Kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 kwa kiwango kikubwa kunaletwa na baadhi ya Wakenya kutotii sheria zilizowekwa za kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayazidi kuongezeka, huku Wizara ya Afya sasa ikisema kwamba ni jambo la kuhofisha.
And those who are exhibiting the indiscipline that I've referred to, leading others astray, are becoming a common phenomenon.
Wakati huo huo, serikali inasema kuwa kuna changamoto mpya ya maambukizi kutoka taifa jirani la Somalia, huku serikali ikiwazia swala la kuwauguza wasiokuwa hali mbaya nyumbani. Inasema kwamba mikakati fulani ni sharti iangaziwe.
We must do what we call a social mapping to see where you are coming from, what kind of house do you live in, how many people live with you, and is it feasible?
Waziri Kagwe amesema kwamba hatosita kubatilisha leseni za wafanyabiashara, hasa wenye kumiliki mikahawa ambayo kuna uvunjaji wa kanuni zilizowekwa.
People have been going to pubs or to eateries. They order one sausage with two beers. They eat that one sausage. Anakula hiyo sausage moja na bia mbili. Anatoka hapo, anaingia hoteli ingine, huku anakula bia mbili ingine na sausage ingine moja. Anaingia ingine, anauliza chungwa, hadi sasa ni dessert, na ingine mbili. Now, my friends, kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing?
Leila Mohamed, NTV.